Ni haki. Sisi walimu tuna makosa gani? Kwa nini mtu tunahitaji haki yetu? Halmashauri ya wilaya Nyamagana
BMG, pamoja daima.
Kwa jina anaitwa Mwalimu Christopher Diwani Mtegwa wa Halmashauri ya Jiji la Mwanza. Sisi ni walimu hapo unapotuona. Tuliitwa na mkurugenzi kwa ajili ya kufanya kazi ya mama yetu Samia Suluhu ambaye ameagiza mkoa nchi nzima kazi hii ifanyike ya kusajili makazi na anwani za nyumba katika wilaya yetu. Lakini mpaka leo hii tumefanya kazi siku 5, mkurugenzi amekataa kutulipa pesa yetu. Kwanza kabisa shughuli hii inafanyika kwa siku ni shilingi 35,000, lakini mkurugenzi ametuahidi kwamba anatupa 20,000, jambo ambalo sio sahihi na waraka uliokuja kutoka serikalini. Lakini mpaka sasa ametuahidi anatupa 20,000 na hajatupa. Tumefanya kazi katika mazingira magumu mpaka sasa hivi tunaidau. Tangu juzi tunadai hiyo hela hatujapewa mpaka sasa hivi. Wanatuambia kwamba wanatulipa na wametuahidi Ijumaa leo kuanzia saa 8, mpaka sasa hivi hatujapewa. Tunateseka. Sisi tunachotaka, tunataka tulipwe hela zetu kwa sababu tumefanya kazi katika mazingira magumu siku 5, hatuli, tunatumia bando zetu, tunatumia kila maliasili yetu tunayoitumia, lakini nauli zetu hatujapewa mpaka sasa hivi.
Kwa wastani kila mwalimu anadai shilingi ngapi?
Kwa wastani kila mwalimu anadai shilingi 100,000, kwa maana kwa siku moja ni shilingi 20,000 kama alivyotuahidi, lakini mpaka sasa hatujapewa.
Kwa majina naitwa Mwalimu Renatus Rubango, niko shule ya msingi Malulu. Nimefanya kazi katika mtaa wa Jiwe pamoja na Kambarage zilizopo kata ya Igogo. Kwanza zoezi limeendeshwa kwa zimamoto. Unaona swala zima ni kama uhuni fulani uliotumika. Kwa mfano katika location moja waliahidi kwamba katika location moja wanakuambia kwamba walau ufikishe nyumba 30 na kuendelea. Lakini location moja unapelekwa mtaa mmoja una kaya 200 na umepeleka watu 13. Sasa hizo kaya 30 zitatoka wapi? Na pili, huo haukuwa mkataba wetu. Sisi mkataba wetu ulikuwa ni kwamba tunafanya kazi kwa kulipwa kwa siku shilingi 20,000. Tumetumikia kazi hiyo kwa muda wa siku 5. Tumefika hapa siku ya malipo, wanasema kwamba kuna mwongozo uliotoka. Mwongozo wenyewe sisi hatukusaini siku hiyo. Kwa kitu kikubwa tunachokidai sisi ni kwamba mkurugenzi atoke hadharani atuambie wazi kwamba fedha yetu atulipe shilingi 100,000 kwa kila mwalimu. Na sisi kazi nyingine hatuwezi kuendelea nayo zaidi ya hapo. Maana tunachokidai ni haki ambayo tumeifanyia kazi.
Sawa. Mpaka sasa hivi mmeambiwa sababu yoyote ni kwa nini hamjalipwa?
Hatujapewa sababu yoyote kwamba kwa nini hatujalipwa. Kisingizio ni kwamba wanadai kwamba tulipo kwa kufuata kaya mtu alizofanyia kazi, kitu ambacho sio sahihi, na hakuna hata mmoja aliyejitokeza akaelezea wazi kwamba kwa nini hatujalipwa. Mwisho wa siku wanasema twende katani. Watendaji wa kata nao wanasema hawana hizo fedha.
Na kwa kufuata huo utaratibu kulingana na kaya ulizoandikisha, ni kaya ngapi na kiasi gani sasa kwa kufuata huo utaratibu?
Kila mmoja ana idadi ya kaya zake. Lakini kitu kinachotakiwa pale sio idadi za kaya, kwa sababu mtu ametoka hapo ameshinda site siku nzima. Kwenye site kuna chai, kuna chakula cha mchana. Tumewapigia simu watu wa familia ambazo waliondoka bila taarifa. Tumewalisha mpaka mabalozi ili waweze kutembeza kwenye zile nyumba. Tumetoa fedha zetu mfukoni, lakini hakuna kitu chochote ambacho kimefanyika pale. Mwisho wa siku kunafanyika udhalilishaji dhidi ya hawa walimu.
Kwa majina naitwa Hadija Kantama, ni mwalimu kutoka wilaya ya Nyamagana. Kilichotuleta hapa ni malipo yetu. Siku ambayo tumeitwa hapa ilikuwa Ijumaa usiku. Tena tumefanya kupigiwa simu na wakuu wetu wa vituo vyetu vya kazi. Tumeambiwa saa 1 kamili tuwe jiji. Tumetoka huko tuliko kwa kutumia nauli zetu sisi. Tukaja tukaseminishwa kwa muda mfupi ndani ya dakika 40 tukapelekwa site. Kwa makubaliano ya kwamba watatupa baadaye shilingi 20,000. Tumeenda site hiyo siku, tumetoka saa 10. Jumamosi ndio ambayo ilikuwa Jumamosi, Jumapili tukaingia kazini, Jumatatu tukaingia kazini, Jumanne, Jumatano tukaambiwa wanakuja kutulipa. Tunafika hapo wanatuambia kwamba wanatupa hela pungufu tofauti na yale makubaliano. Tukagoma kuchukua hiyo hela. Leo tumeambiwa tuje saa 9, lakini mpaka sasa hivi karibia ni saa 11. Hii ni haki? Sisi walimu tuna makosa gani? Kwa nini mtu tunahitaji
Favor. Hii sio favor, hii ni haki yetu. Tumeifanyia kazi, tuna haki ya kulipwa. Yaani kama unafanya kazi upati haki yako, kuna mtu anafaidika na haki yako.
Wajibu na haki.
Sasa unajiuliza, wanasema kwamba kwa siku kama nyumba haikufika 10, kaya nyingine unakuta kaya nzima ina nyumba 60, wamepeleka wakusanyaji watu 7, hizo kaya zinatoka wapi? Wao hawakujipanga vizuri. Tunataka haki zetu, hela zetu watulipe.
Unaitwa nani?
Lakini je, na wenzetu wanalipwa hivyo hivyo?
Unaitwa nani?
Naitwa Pius Mtalema.
Kwa jina naitwa Mwalimu Emmanuel, nafundisha Nyashana. Kwa mfano mimi kama mimi nimempigia mtendaji wangu simu kumuuliza kwamba malipo tumeelekezwa tuje kuchukua ofisini Katani hapo Butimba. Je, una hiyo hela tuje kuchukua? Akatuambia hana taarifa, hajatuajiri yeye hana malipo yoyote. Tumeamua kurudi tena jiji hapa kwa ajili ya kuulizia, tunafukuzwa tena na aliye kaimu mkurugenzi anatuambia turudi kwenye kata zetu. Je, sisi haki yetu tunaipataje? Je, Tanzania nzima wanakutana na changamoto kama hii? Wenzetu tu Ilemela hapa sisi tunawasiliana, wamepewa 35,000 kwa siku. Je, sisi shida ni hapa tu halmashauri au tatizo ni nini? Tunataka hela zetu. Tumetumia hela zetu sisi wenyewe kutoka mfukoni kununua bando, kula, usafiri, kila kitu. Alafu mbaya zaidi wametutoa kwenye kata zetu, wametupeleka kwenye kata za mbali. Mimi kwa siku nimetumia zaidi ya 5,000. Alafu leo naambiwa silipi. Hii ni haki? Watupe haki yetu, tunataka hela zetu.
Walimu hamjambo? Shida yenu naijua. Sasa nilitaka, mna viongozi wenu? Hamna. Kwa sababu nilitaka nipate taarifa ya kila mmoja mimi mwenyewe kutoka kwenu wenyewe. Na hapa na naomba tuache hayo. Nilikuwa nahitaji nijue kila mmoja alianza kazi lini, kwa utaratibu upi, kwa sababu hatufanani. Kwa nataka nipate taarifa zenu, nizipate mimi, nizipitie, alafu niongee na ninyi wote. Sasa mmetokea maeneo tofauti. Maeneo mangapi makubwa? Kata zote. Sasa nilikuwa naomba hivi, ninyi ni walimu na mnaweza mkajipanga, kila mmoja nipate taarifa ya kila kata. Kwa ajili chagueneni moja, tafuteni daftari la kurasa kadhaa, tuseme kata ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Unaandika jina la muhusika, namba ya simu, muda wa kazi, madai, jumla. Tumeelewana? Nataka nipate wakata zote. Muda gani mtamaliza hilo zoezi? Shida zote nazifahamu. Au kuna mahali nikatafute taarifa zenu zaidi ninazozitaka mimi? Sasa nilikuwa naomba hebu njoo.
Ndio. Kikubwa, sifa kubwa ya mwalimu ni utulivu. Najua reaction ambayo ipo, lakini naomba mtulie. Mimi nitoke na hawa viongozi wenu. Sawa? Kuja tupande tukayanene. Sawa?
BMG pamoja daima.